Katika wiki chache zilizopita watu wamekuja kwangu wakaniuliza, unaionaje ile barua ya maaskofu kuhusu Kwaresma mwaka huu? Ninazungumzia hilo na wala mtu asiende akakoti kitu kingine. Ndio maana nataka kusema wazi kabisa, barua ile ijapokuwa hata jina langu mnaliona limeandikwa pale kwamba na mimi nilikuwa moja kati ya waandishi au watamkaji wa, mimi nimepokea, baadhi yenu mmeshaipokea. Kwa hiyo sioni namna gani mimi naweza kuwa mwandishi au mhubiri kwenu kwa ile barua ambayo imetungwa labda na maaskofu, naamini na baadhi ya maaskofu, lakini mimi mwenyewe hata nilikuwa sijaiona, hata nilikuwa sijaambiwa kuna kitu cha namna hiyo kinakuja mpaka kilipokuja. Tuelewane vizuri. Naposema hivi, sitaki kusema ile barua ni mbaya. Moja tu ni kwamba barua nzima imechanganya vitu viwili. Mwalimu angekuwepo angepiga kelele, msichanganye maaskofu, msichanganye dini na siasa. Angepiga kelele sana kuhusu waraka huo katika nyakati zake. Na hilo nawaambia, sina hofu. Mwende mkamwambia mtu yeyote nimesema hivi. Ndio, wala msione aibu. Najua labda hapa wengine mmekunja nyuso, kunjeni tu, lakini huo ni msimamo wangu. Huo ni msimamo wangu. Ziko sehemu katika waraka huo zinazochanganya dini na siasa, na si kazi ya maaskofu, ni kazi yenu wanasiasa, mkiwa wa Chadema, mkiwa ni wa CCM, mkiwa nani, lakini haiwezi kuwa kazi yangu mimi. Siwezi kwanza nikaanza kuchambua na kucriticize serikali katika mambo yaliyo yake. Sikupewa mamlaka hayo. Na kwa nini niwe padri na mpaka nikubali kuwa askofu, na huku kumbe wito wangu ni siasa? Takuwa na msaliti hata yule aliyenipa wito huo. Tuchambue yale yanayohusu imani yetu katika ule waraka, yale ambayo moja kwa moja yanahusu imani yetu Katoliki, na tuyashike, tuyazingatie kwa dhati kabisa. Lakini yale ya kwanza kusema serikali ya awamu ya tano inagandamiza uhuru, inafanya ni wewe askofu, uhuru wa kisiasa umejua wapi? Umeujuaje? Na mambo ya ndani ya kisiasa huyajui, na bado huje kutamka. Nadhani tumeelewana. Yale yapo yaliyo mema mazuri kabisa katika waraka huo, ingawaje sikujua kama imeandikwa, lakini siwezi kukataa yaliyo mema kwa sababu sikujua. Yanaendelea kuwa mema mpaka kesho na kesho kutwa. Lakini yale ambayo yanachanganya dini na siasa, hayo siwezi kuyakubali. Nyerere alifanya indoctrination kubwa mno kwa watu wa umri wetu, jinsi huwezi ukathubutu na ukalala salama usiku. Watu wa umri wangu, ukichanganya dini na siasa, utaota vitu vya ajabu, utakosa usingizi. Sasa ninyi vijana, ninalotaka ni hili kwamba na ninyi mkichanganya dini na siasa, muote vitu vibaya kama hivyo, muote vitu vibaya kabisa, hata muone mnachungulia kaburi katika ndoto zenu. Mimi siwaambii msio wanasiasa, tunahitaji wanasiasa, tuendelee. Wale tunaokuwa na wito huu na wale tunaotaka kuwa mama wakuu, tunaotaka kuwa mababa padri, maaskofu, nana najua naweza nikawa hata mimi ndio ni mrithi wao wa kardinali wa sasa. Fuateni wito kulingana na misimamo yake ya kiimani.